Uhali gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa unakumbuka kuhusiana na moja kati ya taarifa ambazo zilikuwa zinasambaa jana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha moja kati ya viongozi wa chama cha Chadema lakini pia viongozi wa CCM na vyama vingine ambao walikuwa wanajadili kwenye kongamano la kidemokrasia ambalo lilifanyika katika jiji la Dar es Salaam, huku asilimia kubwa ya walio wengi pia wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo demokrasia ya nchi ya Tanzania inavyozidi kwenda. Na ikumbukwe kwamba moja kati ya ajenda kubwa ambayo ilikuwa inajadiliwa hapo ni pamoja na masuala ya usalama na haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea ya watu kutekwa, kupotea katika mazingira ya kutatanisha, lakini pia watu kuuawa, ambapo hivi karibuni tumeona moja kati ya tukio kubwa sana la Ali Kibao, mjumbe wa sekretarieti ya chama cha Chadema, kuuawa na watu wasiojulikana na kisha kumwagiwa tindikali usoni. Hilo lilikuwa ni moja kati ya tukio ambalo lilikuwa linasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Jaji Warioba naye pia akawa ameweza kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo tunapohoji kuhusiana na mihimili kuingiliana tulijibiwa TUNAWASHWA WASHWA. Sasa hii pia ikawa imeweza kuwachukua watu wengi kucomment na kutoa maoni yao kwa namna moja ama nyingine. Sasa jaji mstaafu Joseph Warioba amekumbuka kipindi ambacho alihoji mwingiliano wa muhimili wa bunge, mahakama na serikali, jambo ambalo amesema haliko sawa kiutendaji. Walijibiwa kuwa wanawashawashwa. Msingi wa hoja za Jaji Warioba ilikuwa ni kuonyesha namna mihimili hiyo inavyopaswa kufanya kazi pasi na kuingiliana. Nadhani mwaka 2016, 2017 baadhi yetu tukatoa ushahidi na ushauri kwa wanaoanza kufanya hivyo. Ilifikia kiongozi wa mahakama na bunge wakawa wanahudhuria kikao vya rais. Viongozi wa mihimili hiyo sio kama hawakutani, bali wanapaswa kukutana kwa njia maalum, mfano kwenye uapisho, lakini katika kazi zao za kawaida hawanyang'anyiki. Mkiwaleta pamoja watu wataanza kuwa na wasiwasi. Na tuliposema tukaambiwa hawa wazee nao wanawashwawashwa, lakini si vizuri wakuu hao kukutana kwenye vikao, kwani ikitokea wakawa na mawazo tofauti inakuwa na matatizo yake pia. Warioba ameyasema hayo Septemba 19, 2024 jiji la Dar es Salaam kwenye mkutano wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD kilichowakutanisha wadau kujadili tathmini ya hali ya kidemokrasia nchini. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho watu walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho Jaji Warioba, moja kati ya majaji ambao kila mmoja amekuwa akizungumzia kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kwenye mitandao ya kijamii. Sasa hebu nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa kuhusiana na namna ambavyo wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho amekisema Jaji Warioba. Mtu wa kwanza sema ukweli una gharama sana, bahati huyu mzee nyakati zote amekubali kuishi kweli. Mtu mwingine sema mzee Warioba na mzee Butuki. Mtu mwingine anasema kwamba wakati wa enzi zako ulishindwa kutengeneza mfumo au katiba. Mwingine anasema viongozi wa bunge na mahakama walishasahau nafasi zao, wameamua kuwa chawa wa serikali. Mwingine anasema mzee huyu ni mtu muhimu sana kwenye nchi hii kwa kuongea ukweli ule ule bila kupepesa macho. Mwingine anasema mzee haelewi anasema nini, mzee uwezo umekata, mzee anataka aongee tu, anaonekana boya, akizeeka akili inazeeka pia. Mwingine anasema taifa letu wazee ndivyo wenye uchungu na uthubutu wa kusema ukweli, vijana wamekuwa akina Mwijaku. Mwingine anasema kwamba Tanzania hakuna demokrasia bali kuna kaujinga ambako kanaendelea. Mwingine anasema kwa nini msifosi na mambo mengine kila siku hayo hayo tu. Mwingine anasema wazee bado wana kinyongo sana na hii nchi na namna ambavyo imekuwa ikiendeshwa. Mwingine anasema kwamba Mungu akupe maisha marefu jaji mstaafu. Mwingine anasema Warioba ndio wazee waliobaki wanajitambua kuliko wazee wengine wote. Mwingine anasema I really like this man, anazeeka kiumri lakini akili yake bado iko smart sana. Mwingine anasema kwamba huyu mzee alishachagua upande wake wa kukaa siku zote.
Mwingine anasema live long Judge Joseph Sinde Warioba. Mwingine anasema kwamba hazina taifa hili, Jaji Warioba, uishi maisha marefu mzee wetu. Mwingine anasema mzee wangu, vijana wote wamekuwa machawa siku hizi. Mwingine anasema kwamba ukisikiliza kwa umakini maelezo ya wazee utaona bila shida mifumo ya kiutendaji na uwajibikaji wa nchi yetu haiko sawa. Mwingine anasema halafu kuna paka zinasema kazi na iendelee. Mwingine anasema kwamba muhimili tunawafundisha watoto shuleni tu, but in real world, hasa hapa kwetu muhimili mmoja umemezwa na umeweza kumeza mengine yote. Mwingine anasema mzee anazeeka, akili zake bado zinafanya kazi vizuri. Mwingine anasema hii nchi ngumu sana, rais amemteua jaji mkuu, rais amemteua katibu wa bunge, spika anatoka chama tawala ambacho mwenyekiti ni rais. Kifupi rais wa nchi ndio kila kitu. Lakini mtu mwingine anasema hata hivyo anawashwa washa, mbona akiwa kiongozi hakuwa akiwasha wengine. Mwingine anasema ngoja nikumbushe mzee wangu ulikuwa mwaka 2017. Mwingine anasema waliotukana wazee wapo kwa siti ya uongozi kwenye chama na wengine serikalini, wazee bado wana yao moyoni. Mwingine anasema generation yetu ukizeeka hatutakuwa na aina hii ya wazee wa smart brain. Mwingine anasema Warioba we umesimamia wapi labda. Mwingine anasema hivi kwenye hiki kikao hawaruhusiwi wananchi wa kawaida kutoa maoni yao, maana naona wakuu tu wakati sisi ndo wenye mengi ya kueleza. Mwingine anasema kwamba wazee wameshazeeka, kwa hiyo kila kitu ambacho kinaongeleka hapa huenda akawa anakiongea tu kwa sababu akili yake imezeeka. Mwingine anasema kuna watu wanajifanya wako serious, wanaandika utadhani wameenda kuyafanyia kazi, kumbe hamna kitu. Mwingine anasema tupiganie katiba mpya wanangu, hivi hivi tu tutatoboa, ndo maana tunapata marais wasiojali tu utu wa watu. Mwingine anasema wazee wameshatoa kodi, kazi mshindwe nyie wanazengwe. Kwa hiyo maoni yamezidi kuwa mengi sana, kila mmoja akionyesha ni kwa namna gani amekuwa akicomment kuhusiana na kile ambacho kimeendelea. Mwingine anasema kwamba mzee mwenye busara wamebaki wachache sana, mzee Warioba, mzee Butiku na mimi hapa nimekuwa ni mzee wa busara. Mwingine anasema nacho mfurahia mzee wangu Mheshimiwa Warioba alinunua mashati container zima la aina moja ya mashati. Toka nipo mdogo sijawahi kuona kavaa rangi tofauti na shati hilo. Najivunia mzee wangu mzalendo sana huyu. Mwingine anasema Warioba mzee wetu, Mungu aendelee kukupa afya na kukutunza, uje uone ulichokiamini na kukipigania katika taifa hili. Mwingine anasema kwamba tunaye mmoja tu mzee Warioba, very smart and well organized, sio mtu wa kucompromise hata siku moja. Mwingine anasema sasa mimi sielewi, labda rais unamkatazaje kuwa karibu na kuwapa maelekezo, na hii hali ya yeye ndio kuwapa hizo nafasi. Je, hamkuliona hili la rais kuwa na power juu ya wateuzi wafanyakazi wake kipindi hicho? Too late my babu Warioba, uko smart sana, lakini ulikuwa na uwezo wakati ule ili uwe jaji mzuri na wa kuheshimika kwa kipindi hiki, basi ungezungumza kwa kipindi kile. Kwa hiyo maoni ya kila mmoja amekuwa yakionyesha ni kwa namna gani yanamsupport, lakini pia mengine amekuwa akimpinga kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekisema Jaji Warioba. Mimi ni Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.